Bandari ya Kenya na URA ya Uganda zajitoa Mapinduzi Cup 2024. Kulikoni? Kamati ya michuano ya Mapinduzi Cup 2024 imefanya mabadiliko ya timu mbili zilizopangwa kushiriki mashindano hayo kwa msimu huu kutokana na kujitoa kwa timu ya Bandari na URA. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa kamati ya Mapinduzi Cup Mbaruku Othman, amesema kutokana na sababu mbalimbali timu ya Bandari ya Kenya na URA ya Uganda zimejitoa katika mashindano hayo na nafasi zao zitachukuliwa na JKU ya Unguja na Jamus ya Sudani Kusini. Kupitia taarifa hiyo, kamati imelazimika kufanya mabadiliko ya makundi pamoja na ratiba kwa ujumla. Kwa sasa makundi yamepangwa kama ifuatavyo. Kundi A ni timu ya Azam FC, Vita O, Chipukizi pamoja na Mlandege, huku kundi B ni Simba Sport Club, APR, Singida Fountain Gate pamoja na JKU. Na kundi C ni Dar es Salaam Young Africa, Jamhuri, KVZ na Jamus ya Sudani Kusini. Mwenyekiti amesema kuwa mwaka huu bingwa wa michuano hiyo atazawadiwa shilingi milioni 100 na mshindi wa pili atazawadiwa shilingi milioni 80 katika mashindano hayo. Michuano hiyo inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Disemba 28, 2023 katika uwanja wa Amani kwa Unguja na Gombani upande wa Pemba. Ni moja ya michuano ambazo klabu za Dar es Salaam Young Africa pamoja na klabu zingine zinazoshiriki huzitumia kama moja ya michuano za kujaribisha baadhi ya wachezaji waliowasajili au wanaotaka kuwasajili. Pia mashindano haya yamekuwa yakipoteza mvuto mwaka hadi mwaka. Hii ni kutokana na baadhi ya vikosi kutowapeleka nyota wao tegemezi, na hii kupelekea mashindano haya kupoteza mvuto kama ilivyokuwa hapo awali. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.